Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 1:10 huko katika kijiji cha Itamboleo, kata ya Chimala, tarafa ya Chimala, wilaya ya Mbarali katika mkoa wetu wa Mbeya, kwenye barabara ya Mbeya kuelekea Njombe, gari lenye usajili namba T 896 DHK aina ya Yutong basi mali ya kampuni ya Shanline iliyokuwa inafanya safari yake kutokea Sumbawanga mkoa wa Rukwa kuelekea Ubaruku katika wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, iliyokuwa ikiendeshwa na dereva anayeitwa Alfred Baharia Mwindunda mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa Ubaruku. Gari hili iliacha njia kisha kugonga gema na kusababisha vifo pamoja na majeruhi, na kati ya majeruhi hao pamoja na vifo ni kama ambavyo nitavitaja hapa. Vifo vilivyotokea katika ajali hiyo ni watu 9, kati yao ni wanaume 6 na wanawake 3, na kati ya hao wanaume kuna watoto wawili wadogo wenye umri wa miaka kati ya 6 mpaka 7. Aidha, katika ajali hiyo jumla ya watu 18 walijeruhiwa, na kati yao wanaume ni 5, wanawake ni 13 na watoto wawili wa kike na wa kiume. Na kati ya majeruhi hao, majeruhi 7 wamepelekwa katika hospitali ya rufaa kwa matibabu zaidi kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya, na majeruhi wengine 11 wanaendelea na matibabu katika hospitali ya Mission ya Chimala iliyopo katika wilaya ya Mbarali. Aidha, majeruhi wengine wanaendelea kuchunguzwa na kulingana na uzito au ukubwa wa jeraha au ukubwa wa maumivu wanaendelea kupewa rufaa kupelekwa katika hospitali ya rufaa kulingana na uchunguzi wa madaktari au tabibu wetu walioko hapa. Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi hilo kushindwa kulimudu gari hilo kwenye kona na kupelekea gari hilo kutoka barabarani na kuacha barabara kisha kutumbukia korongoni na kugonga gema. Aidha, dereva wa basi hilo anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi akiwa chini ya ulinzi, kwa sababu na yeye amepata majeraha katika hospitali hii ya Mission. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yuko chini ya ulinzi akiendelea kushikiliwa mpaka hapo atakapokuwa ameimarika afya yake, ili hatua zingine za sheria zianze kuchukuliwa. Nitoe wito kwa wananchi. Kwanza, tunawashukuru wananchi kwa jinsi walivyosaidia jeshi la polisi na kusaidiana nao katika kuokoa majeruhi pamoja na wale walioweza kupoteza maisha yao katika ajali hiyo. Lakini pili, ni washukuru wananchi ambao waliweza kufika kwa haraka na kusaidiana nao na kuleta majeruhi katika hospitali hii ya Mission Chimala. Kwa madereva ambao bado hawataki kutii sheria za usalama barabarani na ambao hawataki kufuata utaratibu ambao umewekwa wa kuendesha gari wakiwa makini ili kutokupoteza maisha ya Watanzania. Sisi jeshi la polisi tutaendelea kuwakamata na tutahakikisha tunafikisha kwenye vyombo vya sheria ili tuweze kuchukua hatua stahiki dhidi yao, lakini kikubwa ni kuwanyang'anya leseni za udereva.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.